Sasa nitajaribu kuonyesha baadhi ya vifaa ambayo vinaweza vikatumika tunapofanya hiyo kazi ya kutafsiri na kufahamu Biblia. Na nitaanza na Biblia. Mimi hapa nimekusanya Biblia nyingi kidogo. Hapa kuna moja ya Kiswedish. Kuna nyingine tena ambayo ni ya Kiswedish, ni lugha yangu, kwa hiyo kwangu ni rahisi, na ninazo zaidi. Na uzuri wa siku za leo ni kwamba unaweza ukawa na Biblia katika kompyuta yako, na hapo nikiingia kuangalia Biblia na tafsiri zake za Kiswahili ninaweza nikapata nafikiri 4, 5, 6 labda ya Kiswedish, naweza nikapata hata zaidi ya hapo. Ya Kiingereza ndo tusiseme, naweza nikapata nyingi sana. Kwa hiyo kama una njia ya kompyuta tayari unayo library nzuri sana. Library, nimesahau neno lake katika Kiswahili. Kwa hiyo una sehemu nzuri sana ya kupata tafsiri nyingi za Biblia ambayo unaweza ukatumia. Kwa hiyo ni muhimu kutumia ile lugha ambayo unaielewa, lakini unaweza ukapata Biblia mbalimbali kutokana na internet leo na kupitia makompyuta. Hiyo ni nzuri. Zamani ilibidi tutafute vitabu na tununue vitabu, na unajua Biblia ni gharama kubwa labda. Kwa hiyo kama utakuwa na tafsiri 10 za Biblia tayari itakuwa ni mtaji kabisa. Leo moja kwa moja iko pale kwenye mikono yako, ni kuingia kwenye internet na unaipata moja kwa moja. Na ipo sehemu moja ambayo inaitwa YouVersion. Ni sehemu nzuri sana ambayo mimi naitumia ya tafsiri za Biblia, na hiyo ni nzuri sana wakati unatafuta aina mbalimbali za tafsiri za Biblia. Hiyo ni sehemu moja, kuwa na tafsiri za Biblia. Vitabu vingine, vitabu ambavyo tunavitumia katika kozi hii ni namna ya kusoma na kutafsiri Biblia. Ni kitabu kimoja hapa, tunazo mbili, na hiyo pia ni notes zako za kozi hii zimetoka katika vitabu hivi. Kuna kingine ambayo ni kamusi ya Biblia, sinayo hapa, iko katika box fulani ndani ya store yangu. Lakini kamusi ya Biblia inaweza kusaidia kufahamu baadhi ya sehemu katika maandiko na namna ya kutumia maandiko unaposoma. Kitu kingine ni vitabu kama hivi. Hii tunaita ni commentary ya Biblia. Hii ni commentary ya James, anaitwa nani? Anaitwa Yakobo. Yakobo, kitabu cha Yakobo. Hii ni Wathesaloniki Wathesaloniki. Na hii ni commentary ambayo inafafanua andiko la Wathesaloniki na Yakobo. Ukienda katika Wakorinto wa kwanza, kuna kitabu kama hiki ninayo, kubwa nene, mambo mengi sana humo ambayo inafundisha na inafafanua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Na ukilinganisha kitabu hiki na Wakorinto wa kwanza katika Biblia yako, utakuta kwamba hapa unajua kwamba watu wameongea. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukapata katika kitabu kama hiki. Kitabu kingine kama hiki ni Kiswedish, samahani, lakini ni kitabu ambayo inafundisha na inaeleza juu ya Agano Jipya. Agano Jipya, jinsi mazingira yalivyokuwa, mambo mengi ya kihistoria inasaidia. Nyingine ninayo hapa ni ambayo inahusika na Agano la Kale pia. Kwa hiyo kuna vifaa vingi ambayo unaweza kutumia wakati unaposoma na kufafanua. Na ni kweli mara nyingi unahitaji kufika kwenye library au kwenye shule fulani ambayo wanahusika na mambo kama hayo, lakini leo kwenye internet ni rahisi zaidi. Unaweza ukapata vitabu vingi na vipo vingi sana ambavyo viko free, unaweza ukaviangalia tu. Ni kutafuta utaalamu wa namna ya kutumia internet leo inaweza kusaidia. Muhimu tu ni kuangalia mwandishi ni nani, kwa sababu ujue kwamba wanaopenda kusambaza mafundisho ni wengi sana. Kwa hiyo unapochagua kitabu, uchague kitabu katika kushauriana na mtu ambaye ni mtaalam labda zaidi yako, mtu ambaye unamheshimu, unamwamini katika masuala kama hayo, kusudi usiende ukachukua kitabu ambayo labda ni tofauti sana na mafundisho ambayo wewe unataka kuyafuata. Ujue kwamba unaposoma kitabu, hata kama wewe unaweza inavutia, labda unasema oh, inaonekana niko sawa, inawezekana si sawa. Kwa hiyo kuchagua vitabu ni muhimu sana, na Kwa upande wa Biblia, angalia kutumia Biblia ambayo vinaendana na kanisa lako katika kushauriana na viongozi na wataalamu wengine ambao unawaamini. Ndio njia ya kuchagua vitabu ambavyo vitakusaidia na vitakuelekeza sawa katika maisha yako. Usije ukachukua vitabu ambavyo vitakupoteza, kwa sababu hiyo ni hatari pia moja ya internet. Unahitaji kujua unachokichagua na unachokisoma. Okay, sasa tumefikia sehemu ya kuweza kuanza sasa kuangalia vitabu vyenyewe vya Biblia. Na sehemu ya kwanza ambayo tutakwenda kuiangalia ni masimulizi ya Agano la Kale, na hiyo ni katika kipindi kinachofuata. Kwa hiyo karibu sana kuangalia hiyo. Nafikiri ndio sasa tunaanza kuangalia kabisa maandiko yenyewe na kuanza kufanyia kazi yale ambayo tumewekea msingi sasa hivi.